Uongozi wa kampuni ya Bin Issa Limited inayojishughulisha na harakati za usafi pamoja na ulinzi umesema hautomvumilia mfanyakazi wote ama mtendaji wote wa kampuni hiyo atakayekwenda kinyume na maadili. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi Mohamed Issa Omari wakati alipokuwa akizungumza na vijana wa Bin Issa Company huko katika nyumba za wazee Limbani Wete Pemba. Amesema masuala ya nidhamu na utunzaji wa siri ni jukumu la kila mtu, hivyo ni vyema kusimamia majukumu hayo ili kufanya kazi kwa uweledi.
Shukuru Mwenyezi Mungu. Hizi siku tatu namfukuza mtu tekani 50 hamna adabu na kutimua. Tumefahamiana jamani? Nawaambia tena leo hapa, nyie watu 50 mlio kwa 40, mko 42 wanawake. 40 itakuwa maana wawili kwa wanaume tujaingiza kwenye hesabu. Kwanza hivi leo na hesabu kwamba na vijana 48 wanawake tu ndio na kwenye kampuni. 40 na ngapi? Na 8. Lakini 40 hao na 8 pengine kuna wengine kuna dharura, siwezi jua. Kama kuna dharura ambayo waliaga kwa mhasibu, nikishaambiwa kwa tutaweka hesabu yetu sawa. Tukishajua hesabu yetu sawa, hao ndio tutakao kwenda nao. Na hao hizi siku tatu hizi tutawatizama. Umekuja saa 12 rudi nyumbani. Sisi tunapokwenda kufanya usafi saa 1 kwa chapu tuondoke. Watu wakiingia ofisini si hatupo.
Kwa tunahitajiana, basi tuwe tunashirikiana. Tuna mambo mengi ambayo huwa tunahitaji, miongoni mwao usafi, lakini pia ulinzi. Tunaona kwetu sisi sasa hivi changamoto, walinzi tulionao hapa kidogo ameshakuwa umri kidogo, na kiasi ambacho kuweza kumudu zile harakati za ulinzi inakuwa ni shida, lakini tuko na maafisa utumishi ambaye wa wizara yetu, bila shaka watatuelekeza ni jinsi gani ya kuweza kufanya hayo. Ni mambo ambayo pengine itakuwa ni ya ndani zaidi.
Lakini ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa vijana kwa kuweza kuja hapa na kuweza kuja kufanya lile lililokusudiwa. Lililokusudiwa hasa ni kuja kufanya usafi katika maeneo haya ya wazee, na hii yote ni kuonyesha kwamba sisi vijana tunajali wazee wetu.